Tiriri, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afya zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine nikiwa niko sehemu ya Kilimangodo kwa lengo la kuja kuwafikishia maji ndugu zetu hawa. Wako kwenye hali nzito ya kukosa maji, lakini walillahi alhamdu, tumekuja sisi hapa ama tulikuja hapa kwa kuchimba kisima na maji yamepatikana. Sasa hivi tuko kwenye finishing ya kufanya piping ili waweze kutumia maji kama hayo, lakini kwa kuwa bado maji hajaanza kutumika na wao wanahitajia maji, nimeweza kuwaletea maji baada ya kupata amana kutoka kwa mpenda kheri mama yetu Mama Mariam. Mwenyezi Mungu akubariki na Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati zako, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kiuhakika umefanya jambo jema na kiuhakika umewafurahisha ndugu zetu hao. Kama ulivyofurahisha, Mwenyezi Mungu akufurahisha hapa duniani na kesho akhera, na Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na familia yako, na Mwenyezi Mungu azidi kukunjulia ili uzidi kufanya ya kheri, na pale ulipopunguza Mwenyezi Mungu apazalishe pazae zaidi na zaidi ili uzidi kufanya na mema kama hayo, uende ukayakute mbele ya Mola wako, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Hapa namkaribisha mmoja kati ya mamama.
Wanaoishi katika kijiji kama hichi. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Niazara Muhammad Mwamchera kutoka Mwereni Ward, kijiji ni Kilimangodo. Mimi ni mzazi wa msikiti huu unaoletewa msaada na Mama Mariam ambao ni maji. Kwa kweli tumefurahia, tulikuwa hatuna hata toni, hata tunafikiria shule zimefunguliwa, lakini pia hatumeshangaa, hatujui tutaanzia wapi wala tutaenda wapi. Sasa Mama Mariam kwa kweli anatujali na anatupenda, tunamwombea Mungu azidi kutuletea kila anachokiona kinatusaidia. Jazakallah heri. Alhamdulillah.
Na hapa ikiwa tuko na ustadhi na mudiri wa madrasa kama hii. Maji haya ndugu zanguni kwenye matanki mnayoyaona ni maji yatakayotumika kwa upande wa msikitini. Vile vile sitoshe, msikiti huu ni madrasa, wanafunzi pia wanakuja kusoma hapa. Kwa hiyo wana kijiji watapata maji majumbani na msikitini, kwa waumini kwenye kutawadhia na wanafunzi kwenye kutumia maji kama haya, wote wataweza kupata. Namkaribisha mudiri, falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Bwana Salim Basho, mwalimu mkuu wa madrasa hii na imamu wa msikiti huu. Kwa ufupi, ninashukuru kwa kufanikisha mradi huu wa kutuletea maji, sababu ndicho chombo muhimu ambacho kwamba kinatupa shida katika sehemu hii yetu. Katika sehemu yetu yote maji ni haba kupatikana, hayapatikani kabisa. Tukipata kama hivi tunashukuru kwamba tumeletewa dhahabu kwetu sisi. Kwa hiyo nashukurani kwa yule mama ambaye kwamba amejitolea kutuletea maji haya, itanufaisha sisi katika msikiti wetu na madrasa yetu, hata Waislamu wote kwa jumla watanufaika na maji haya, na ni dua ambazo kwamba zitakuja kutoka kwenu na mtunufaishe na mengineo zaidi zaidi kuliko haya mengine ambayo kwamba ametuletea. Wabillahi tawfiki.
Mpaka hapa tunasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani.